Pesa inaiendesha dunia ama dunia inaendeshwa na pesa. Vitabu na mashairi mbalimbali siku zote yamekuwa yakitaja pesa kama nyenzo muhimu. Watu mashuhuri wamekuwa wakitumia pesa kama silaha ya kuendelea kuingia ama kuwepo kwenye status ya umashuhuri wao. Pia watu wasiokuwa mashuhuri wamekuwa wakitumia pesa kuhakikisha wanafika pale ambapo watu mashuhuri wamefika. Lakini pia pesa hiyo hiyo imekuwa ikitumika kuwaadabisha na kuwakomesha baadhi ya watu. Hivi karibuni mchezaji wa zamani wa Barcelona ambaye alikuwa akiichezea PSG alijiunga na Al Hilal ya Saudi Arabia kwa mkataba wa miaka 2. Moja kati ya watu ambao wana jeuri kubwa linapokuja swala la kutumia pesa kuhakikisha wanapata kile ambacho wanakihitaji basi ni Waarabu. Utarudia, Waarabu wa Manchester City Sheikh Mansour alimpa Messi karatasi na peni aandike kiasi cha pesa anachokihitaji ili waweze kumsajili. Pia Waarabu wa pale PSG Nasser Al-Khelaifi aliweza kufanikisha kumpata Lionel Messi wakati ambao timu nyingi zilikuwa zikimhitaji. Yote hii ni jeuri ya Waarabu. Waarabu wakiamua lao bwana wameamua. Mkataba wa miaka 2 ambao Neymar ameingia na Al Hilal unamwezesha kupata kiasi kisichopungua bilioni 5.5 kwa wiki. Lakini kubwa zaidi, mkataba huu umeingiwa kwa masharti mazito na makubwa ambayo Waarabu waliona si chochote na si lolote, na yote wakafanikiwa kuyakubali na kuahidi kumpa kile ambacho Neymar alikihitaji ili aweze kucheza kwenye timu yao. Tovuti ya The Sun imefichua ya kwamba Neymar aliwaambia wamiliki wa Al Hilal kwamba anataka magari matatu ya kifahari na wafanyakazi wake akiwemo mpiga picha wake wapewe magari pia. Magari hayo ni aina ya Mercedes Benz G-Wagon na Mercedes Van. Pia alikuwa akitaka kila gari aajiriwe dereva wa kuyaendesha. Pia Neymar aliwaambia kwamba magari ama madereva ambao wataajiriwa muda wote wawe kwenye kituo cha kazi, yaani watakapohitajika basi waweze kutumiwa. Magari binafsi ambayo anadaiwa kuyahitaji pia ya kwake mwenyewe, mbali ya wale ambayo yatapewa wasaidizi wake. Neymar aliwaambia mabosi wa Al Hilal kwamba anahitaji Bentley Continental GP, Aston Martin DXB na Lamborghini Huracan ambayo yanakadiriwa kugharimu kiasi cha dola 500,000.1 ambayo ni zaidi ya bilioni 1. Kwa upande wa nyumba, Neymar pia ametaka friji lake muda wote kujazwa juisi aina ya Acai, juisi ambayo ni maarufu sana kule nchini Brazil. Pia kuwepo kinywaji cha aina ya Guarana kwa ajili ya familia yake na marafiki zake. Hakuishia hapo, akadai kuwepo kwa sauna tatu ndani ya nyumba atakayokuwa anaishi. Wafanyakazi watano watakaokuwepo nyumbani ikiwa ni pamoja na mpishi wake binafsi ambaye atamtoa kwao nchini Brazil. Lakini gharama za kumlipa mpishi huyo anataka zilipwe na mabosi wa Al Hilal. Star huyu pia ametaka gharama zote atakazotumia kwenye hoteli, migahawa na miji atakayotembelea wakati wa siku zake za mapumziko kulipwa na Al Hilal. Mkataba huo utamwezesha kukunja kiasi cha paundi milioni 137 kwa mwaka ambazo ni sawa na paundi milioni 11.4 kila mwezi, ambazo kwa pesa za kibongo, pesa za madafu, pesa za Kitanzania ni zaidi ya bilioni 22. Neymar pia anataka kuwepo kwa ndege binafsi ambayo ataitumia kusafiri yeye na familia yake muda wowote watakapohitaji, na pia nyumba atakayokuwa anaishi iwe na bwawa la kuogelea lenye urefu wa mita 10 kwenda chini na upana wa mita 40. Pia nyumba hiyo anataka iwe na vyumba jumla 25 vya kulala ambavyo atavitumia yeye na familia yake sambamba na marafiki zake. Katika timu hiyo Neymar ameungana na wachezaji wengine wakubwa waliosajiliwa katika dirisha hili la msimu wa majira ya joto ambao ni Sergej Milinkovic-Savic, Kalidou Koulibaly, Ruben Neves na Malcom.
Pia Neymar ambaye alijiunga na PSG mwaka 2017 kwa paundi milioni 198. Nyota huyo hadi sasa hadi anaondoka kwenye kikosi cha PSG alikuwa amefunga mabao 118 katika mechi 359.